Yes, bwana mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumepata nafasi tena ya kukutana na Kami Lola Kariakoo Finest, muuza uzungu. Tuko naye hapa na tuko kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mengi. Nimeona mtandaoni kidogo anaonekana akiwa na mdada, nikatamani kufahamu kwamba huyu mdada ni nani. Kwa historia ya Kami ambavyo nilimfuata mara ya kwanza ameniambia, na haya ninayoyaona sasa hivi amenipa maswali kutaka kumfahamu huyu dada ni nani kwa Kami Lola. Kami, mambo ni aje?
Poa poa, mzima.
Mzima? Naona mambo yanaenda vizuri kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Uzungu unaona unazidi kung'ara.
Biashara kwa sababu lazima biashara matangazo. Kwa hiyo lazima nivutie wateja, lazima na mimi nionekane nang'aa. Kwa hiyo mimi vitu ambavyo ninavyoviuza ndio hivyo ambavyo mimi ninavyotumia. Kwa hiyo mwenyewe ndio mfano halisi.
Naona uko na dada hapa. Dada, mambo mzima?
Poa, mzima.
Wewe unaitwa nani dada?
Naitwa Aisha.
Aisha. Okay, bwana Kami, mbona pozi hili limekaa matata matata sana? Kuna nini tena hapa?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako Kami? Kweli?
Kweli.
Bwana, mbona hii kali ilikuwa kuwaje eh?
Ilikuwaje kwa nini?
Kwa sababu watu wanavyojua historia yako, kwa vile ambavyo umenielezea na watu wanavyoona na kila kitu kuhusiana na wewe, kuwa na mwanamke ni story nyingine special. Imekuwa kuwaje?
Okay. Yaani kwanza kabisa nataka niwaambie watu, yani wasimtafsiri mtu kwa mambo ambayo ya nyuma. Sio maisha yanaweza kubadilika muda wote, saa yoyote. Kwa hiyo yani uwezo ukamkadiria mtu ni wa pale tu. Muda wote mtu anaweza kutoka kwenye mbili kwenda kwenye tatu. Kama ilivyo kawaida ya binadamu, anazaliwa, yuko tumboni, anazaliwa, anatambaa, anatembea, anakuja shule, anasoma, anapata kazi, anaoa, anapata mwenza, anakuwa mzee, anafariki, ndio maisha yanavyoenda.
Dada, natamani kwa kusikia na wewe hata kidogo kuhusiana na haya mahusiano, ili penzi jipya. Wengine wanataka kusema jamani, mnapenzika katika bando langu. Sawa. Kami, wakati unakutana na Kami mara ya kwanza ilikuwa wapi na ilikuwa vipi?
Tulikutana restaurant kwa muda mrefu kama miaka 3 na iliyopita.
Mara ya kwanza unamuona Kami, ulikuwa unajua kama huyu mtu ni gay ama yuko wa namna gani, ama tulimuona tu ni brother man tu wa kawaida?
Mimi nilimwona tu mkaka basi nikavutiwa naye nikamwomba namba tukawa marafiki hivyo.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumuomba namba.
Ndio.
Urafiki wenu umedumu ndani ya muda gani?
Urafiki wetu umedumu ndani ya miaka 2.
Miaka miwili. Okay, baada hapo mkawa wapenzi.
Ndio.
Ile huba lina muda gani tangia mwa wapenzi Kami?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja huko penzini. Lakini sasa hivi sasa ndio umeamua sasa kuweka wazi sasa watu.
Actually tu mambo ni mengi kwa sababu hata kuna baadhi yetu ukaona wanaona TikTok labda nikimposti mtu wangu nikimposti mimi wanabeza, wanasema wewe shoga yako sio kitu gani, kitu gani, unajua tena walimwengu. Kwa hiyo lakini kweli naujua mimi na mtu wangu.
Nataka kufahamu safari yenu ya kujuana, kuwa marafiki mpaka kuwa wapenzi. Lazima kuna mambo hapo kati ambayo mmeyapitia. Labda mlikuwa mkiishi vipi katika hicho kipindi cha miaka miwili cha kuwa marafiki?
Actually kama alivyosema hapa mwenzangu, tulikutana akaniomba namba, baada ya kuniomba namba tukawa marafiki. So tulikuwa tu marafiki kawaida, baadaye tukaja kwa close. Kwa hiyo alikuwa akipata shida na watu zake na ananiambia na mshauri, sio, umenielewa. Na mimi labda nikipata changamoto yoyote na mshauri ananisaidia. Ya ndio ikaja bana tu vitu vya kutokea, aliniuliza kwani wewe huwezi kudate? Maana aliona kuna tesi kuna dada kuna kwepa kana ananifuata, akaniambia kwani wewe huwezi kudate mwanamke? Nikamwambia inawezekana, lakini kusema kweli mara kwanza yani sikuwa na interest. So yani yeye ndo ameleta interest. Ndio.
Yaani hapo umeniambia kwamba wadada wengi walikuwa wanaona teksti zao wanavyokutongoza, unawakataa, na yeye akaamua kujiweka.
Si hapana, siwezi kumkataa mtu binadamu mwenzangu, ila ilikuwa sio yani si, yani mtu unajua tu mtu yani ukiwa unaongea na mtu, ukiwa mtu unamuona tu hataki wewe unamjua. Kwa hiyo nilikuwa sisemi, bali nilikuwa ndo kama siwezi kumpa muda, alafu nilikuwa pia siwezi kufanya vitu ambavyo vile Sikuwahi kufanya na siviwezi. Unajua kila kitu kina jambo geni. Hata wewe hapo saizi yani atokee mtu akamwambia bwana mimi nakutaka, afu mwanamume mwenzio huwezi kumuelewa, inakuwa ngumu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa yeye huyu alikuwa anakupa sababu zipi za kuwa anataka kudate na wewe?
Aliniambia tu kwani huwezi kubadilika hivi na hivi na hivi, maisha hutaki mtoto sijui hivi. Nikamwambia natamani.
Katika kipindi ambacho nyinyi mna huo urafiki, yeye alikuwa hana mahusiano, labda alikwambia kama alikuwa na mahusiano?
Yeye alikuwa na mahusiano yake. Alikuwa na mahusiano yake. Yes, na mimi uko way back nilikuwa na mahusiano yangu.
Mahusiano yako dada yalikuwaje mpaka ukaona haya hayafai, sasa niende kwa Kami?
Haikuwa mabaya, kuzungumzia vitu vilivyopita kwa stress na nini. Huyu nilikuwa naye karibu sana, ndo nikaamua tu kwa nini nisiwe na huyu, nikambadilisha mimi peke yangu awe wangu peke yangu.
Haujaona kama kuna uzito? Kwa sababu miaka miwili ya urafiki lazima utakuwa unamfahamu huyu maisha yake alivyokuwa anaishi, kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Wewe kwa nini uliamua kumbadilisha na kutaka kuwa wewe ndiye uwe mpenzi wake?
Kwa sababu yani kama huko nyuma ilikuwa ni hivyo, naumizwa umizwa na mapenzi, kwa hiyo nikaamua tu niongee naye, ndio maana nikamuuliza huwezi kuwa na mwanamke, na kwamba yeye hajawahi nini, kwa hiyo kidogo kidogo ndo mpaka sasa hivi na mahusiano.
Okay. Bibi anasema wewe ulikuwa hujawahi. Nataka kufahamu sasa, baada ya kukubali na kuwahi ilikuwa vipi?
Amna, yani those stuff ni private sana, lakini actually kwa sina hisia na tulikuwa tumekubali, lakini tulikuwa tena sina hisia naye, tunaweza tukalala sehemu moja tufanye kitu chochote, maybe tuna kiss tu hivyo basi. Aweza tukikisi nika najisikia muda mwingine vibaya, nika yani si unajua sio vitu yani
Yaani haukuwahi kuwa na mwanamke kabla. Hiyo ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza.
sija
Kwanza kitu gani ambacho kabla ya kufikia huko hatua ya siku ya kwanza na nini, kitu gani ambacho kilikufanya ukaona sasa ni muda tu wa kubadilika, acha nijaribu ladha ya mwanamke?
Mapenzi, huruma na utu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananionyesha mapenzi, ananijali, ananihurumia, na mtu ambaye alikuwa ana utu, yani si unajua nikisemaje, yani kuna vitu vidogo tu yani vinaweza vikamshawishi mtu kwenye mapenzi, sio vikubwa sana. Sio, umenielewa? Huruma. Ukiwa unamuonea, yani siku zote penye huruma ndo kuna mapenzi. Mtu aweza kwambia anakupenda afu hana huruma na wewe. Sio, umenielewa? So nimeona utu wake, huruma yake na mapenzi yake. Kwa hiyo nikaamua kwa ajili gani na mimi nisiheshimu hisia zake. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nikaheshimu hisia zake ndio mpaka hapa.
Sasa nataka kupata experience yako sasa, unapata yani uko na mwanamke sasa, siku ya kwanza ilikuwaje? Alikushawishi na nini bibi
Yaani siku ya kwanza
kulala naye?
Hamna. Nilikuwa naumwa, Mungu sijisikii vizuri. Kwa hiyo alipokuja amekaa kama wiki. So katika kwa kuniuguza, so nilikuwa naumwa, kwa hiyo lazima tu yani alikuwa ataniona tu na mimi lazima tu nimuone, kwa sababu tayari ni wapenzi, hakuna siri. Ile nini, kwa hiyo ndio hivyo tukajikuta hivyo. Nikaweza nikalala, kwa sababu mimi sio kama eti kama nani leo wengine sio nini, yani niko tu fresh, sema tu hisia. Na kama nilivyosema mara ya kwanza ni vitu vingi yani watu wanakuwa hawawezi, ni kutokana na psychology na kuto kujiamini. So unaweza ukaona kitu kama una mtu fulani na kitu fulani, wakasema yule mimi siwezi kuwa kama yule au siwezi kunini, lakini ukisubutu ukiweka nia basi unaweza. Ndio hivyo. Na kitu chochote hisia. Kwa hiyo hisia yani ndio kama nilivyokuambia mwaka mzima. Kwa hiyo lazima mtu tu ina hisia naye. Yeah, ndio hivyo.
Ulitumia nguvu gani kuzileta hizo hisia ambazo yeye alizikosa kwa miaka mingi? Yani wewe ndo tuseme ndio uliutoa uvulana wake kwa mara ya kwanza.
Hamna, nilikuwa namuonyesha tu mapenzi, kumjali, kumtake care na hicho kipindi ambacho alikuwa anaumwa, kwa hiyo tulikuwa sana karibu hivyo. Kwa hiyo ndio ikatokea, labda tuseme tu ni mipango ya Mungu, Mungu kafanya yake.
Kami, uliona tofauti gani kutoka mapenzi ya jinsia moja na mapenzi na mwanamke?
Mpaka ukaona huko sasa ndo nataka kwenda, ndo nataka kwenyewe huko?
Actually naangalia yani the right way, the right path, then pia naangalia maisha, kuna leo na kesho, muda unaenda, kwa sababu mimi wa miaka 3 nyuma sio sasa hizi, umri unaenda. So mimi katika kitu cha katika maisha bana, utafanya vya kufanya, lakini mwisho wa siku lazima utaenda, umri utaenda. Mimi ni najielewa sasa hizi, mtu nahitaji kuwa na familia, sio umenielewa? Kwa sababu mimi naweza nikasema na ndugu, lakini ndugu yangu ataolewa, atakuwa na mume wake, atakuwa na familia yake. Ile ndo familia yake, sio mimi. Mimi ni ndugu ile family. Kwa hiyo I want to create a family. Kwa hiyo that's why, yeah.
Nakumbuka wakati tunafanya interview kwa mara ya kwanza uliniambia wewe ni moja kati ya watu ambao unatamani kutoka katika hiyo hali, lakini ulijaribu mara nyingi ukawa inashindikana. Leo hii umeweza kutoka huko kupitia mwanadada. Wakati nyuma kulipita kwa wachungaji, mashehe na wote wengine wakawa wanasema ni wale wale tu. Huyu yeye unamuona ni mtu special kwa namna ipi katika maisha yako katika kukamilisha zile ndoto ambazo ulikuwa ukiziota kwa miaka mingi?
Namuona special kwa sababu ndo atakayekuwa mama watoto wangu, familia yangu, kwa sababu tumepanga kama nilivyokuambia, tuna mahusiano ndani ya mwaka mmoja mzima. Kwa hiyo tumepanga wenyewe kuja kufunga ndoa, na huyo alikuwa Mkristo, amekuja kwenye Uislamu.
Yaani umemsilimisha.
Yes, of course, anaitwa Aisha. Ehe. Kwa hiyo mwezi wa 11 tarehe 15 tunafunga ndoa.
Acha bwana, exclusively.
Exclusive. Kwa hiyo
Bibie, mwezi wa 11 hapo unakuwa mke halali wa Kami.
Halali mwezi wa 11.
Bi Aisha.
Bi Aisha.
Na kama utakuwa unaendelea umemsilimisha huyu kutoka Ukristo kuwa Muislamu, wewe utaendelea kuitwa Kami ama jina utatumia
I have my real name, jina langu kama nilivyokuambia, naitwa jina ambalo nimezaliwa naitwa Isa au Tamal, lakini yani Isa kutokana na historia ambayo nimepitia na mambo mengine silihitaji, ndio maana mwenyewe najiita Tamal na I prefer zaidi watu wanaita Tamal, sio, umenielewa? Hilo Kami ni jina tu la mjini, jina la
maarufu ambalo kila mtu analifahamu, lakini Tamali ndiyo jina lako sasa la.
ni maarufu, so ndio rasmi, ndio jina langu. Kwa hiyo Isa sio vitu gani, naomba tu wavizike, wachane navyo.
Sawa. Ndoa umesema ni tarehe 10 na ngapi?
15 mwezi wa 11.
Okay. Ndoa zinakuwa zina taratibu, japokuwa katika Uislamu wanasema ni moja kati ya vitu ambavyo watu wakitaka kufunga ndoa basi visicheleweshwe. Ndoa zina utaratibu, kuna mambo ya mahari, sijui posa, utambulisho nini, labda ulijitambulisha kwao bibie na yeye utambulisha kwa wazazi na nini,
Of course tumetambulishana, tunajuana, sio, umenielewa? Kama nilivyokuambia sina mama, kama nilivyokuambia matatizo yalitokea huko upande wa baba, kwa hiyo yani hatuna ukaribu niseme, and yani we can stand together, sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini bwana, kuna Mungu, sio, umenielewa? Na ndugu zangu na dada yangu, kaka yangu, sio, umenielewa? I have my own daddy, kwa hiyo mwenyewe anajua, sio, umenielewa?
na amebrace kuona kijana wake amebadilika sasa na anahitaji na anavuta jiko.
Of course.
Wakati unampeleka Kami sasa nyumbani labda kwa ndugu zako na nini, kumtambulisha kwamba huyu ndo mume wangu mtarajiwa, ndugu jamaa na marafiki labda na wazazi walimpokeaje kutokana na muonekano wake na historia yake?
Mamangu alipokea tu vizuri hivyo, hao watu wa pembeni wakiongea haihusiani kwa sababu mzazi kasha bariki basi, lakini hao wa pembeni wacha waongee.
Unapataga maneno ama comments kutoka kwa mashoga, marafiki nini, kwamba huyu bwana yake yuko hivi, ni shoga au ni nini, pale hakuna mapenzi pale, labda wanafanyiana hivi na hivi. Ushakutana na hizo comment na unazichukuliaje?
Nakutana na hivyo na watu hivyo wanavyoongea, lakini mimi sina, kwa sababu mimi ndo namjua kama kabadilika hivyo. Mimi namwachia Mungu, watu waongee, si unajua huwezi kumzuia binadamu kuongea.
Yaani hujali na wataongea nini? Sawa bwana, hii hatua ulioipiga ni kubwa kiasi ambacho wapo wanaweza watu wakaamini, wengine wasiamini kutokana na historia zenu za nyuma huko, lakini
Kwanza mimi siangalii mtu anasema nini katika maisha yangu, na watu wa nje ya maisha yangu hawana nafasi, sio, umenielewa? Na cycle yangu ya watu wangu wanaonizunguka ambao wanajua, sio, umenielewa? Alafu na chingine mimi ninajiamini mimi kama mimi na Mungu wangu, sio, umenielewa? Na mtu wangu ananiamini, tunaaminiana kama unavyoona yupo hapa na wiki, sio, umenielewa? Kwa hiyo watu wengine wanavyoongea sio nini, kwanza mimi sijali. Alafu Waswahili wanakuambia kelele za nini hazimtishi kula chura kunywa maji, sijui ehe, sijui hazimtishi nini, sijui kunywa maji, sijui tembo, sijui nini, tembo kunywa maji ehe. Kwa hiyo ni siku zote binadamu watasema, ufanye jema watasema, ufanye baya watasema. Ukifanya jema watakwambia unajionyesha, ukifanya baya watakwambia wewe mbaya zaidi, huyo hafai, sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi sijali kuhusu binadamu, yani I don't care at all, yani kwa yoyote sijali. Mimi ninachojali najiangalia mimi, kwa sababu hakuna wa nje ambaye ananisaidia kwenye maisha yangu. Hata nikimwelewa hamna ambaye ataninunulia panado, hamna atanisaidia kitu chochote. Kwa hiyo ninachokiangalia mimi ni maisha yangu tu.
Okay. Katika mahusiano unajua baba ukiwa sasa unaenda sasa kuwa baba sasa wa familia, baba ndio anayeongoza familia na nini kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Penzi lenu labda linaendeshwaje? Yani ni nani ambaye ndo mtoaji wa sasampa au ndo Muslim? Eh? Mama ndo wanazingatia kila kitu. Eh? Sasa ndo wanasema king'asti ama wanasemaje Mario?
Hamna, mimi sio kinyasa sio Mario, kwa sababu mimi nafanya kazi. Unajua unajua kama mimi nauza rosheni. Nauza rosheni, nauza sabuni, nauza scrub, nauza vitu vile katika vitu vyote vinavyohusiana na urembo. Kwa hiyo tunachofanya kama ananiwezesha, sio, umenielewa? Kwa hiyo ananiwezesha, mimi nasimamia biashara yangu. Sio kama eti ndo ananipa pesa, hapana. Anaweza akanipa pesa mimi nikaitia kwenye biashara, kwenye kazi, sio, umenielewa? Lakini mimi akitaka hela kula mimi ndo nitatoa hela kula nitampa yeye, japokuwa ni za kwake. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa kichwa cha familia vile vile.
Okay.
Yeah, of course, lakini kwa pesa yeye ndo mwenye pesa, mimi sina.
Sawa. Uliniambia pia wewe maisha yako ya zamani ulikuwa mweusi au kuwa hivyo, ila baada ya kutumia product zako na nini
Nimeanza kutengeneza mwenyewe, nilikuwa naenda natengeneza, nanunua vifaa natengeneza, najipaka. Nilivyoona mwenyewe nimekuwa hivi, nikasema kwa sababu gani nini nisifanye kitu? Kwa sababu ni fursa, na watu pia walikuwa wanataka wapendeze. Kwa mtu alikuwa nikimwambia bwana, mimi nimetumia 100,000, 150,000 kutengeneza tu vitu ambavyo naweza tumia ndani ya wiki. Wiki moja mtu anasema mbona vitu vingi, nikaamua basi niwatengenezee, si umenielewa, vitu ambavyo mtu ataweza ku afford 25,000 tu, mtu akipaka makopo yake mawili tayari kawa mzungu.
sasa wewe umetoka kwenye weusi umekuwa sasa hivi ni mzungu, lakini baby hapo ni black. Ni kwamba sasa unaipenda rangi nyeusi ama tu huyu umeamua kumkubali kama alivyo?
Yeye kanipenda kama mimi nilivyo na mimi nampenda kama yeye alivyo. Yeah.
Hawakwambii kwamba mwanaume wako anajichubua na nini vitu kama hivyo?
Wanasema binadamu hawezi kuacha kuongea.
Na wewe unampenda Kami akiwa hivi mweupe ama arudi tu kuwa mweupe?
Nampenda hivi alivyo mweupe.
Wewe vipi, haupaki uzungu?
Hapana, natumia ambazo hazichubui, hazifanyi uwe mweupe.
Ah, okay. Kwa kumbe zipo ambazo za watu weusi na zipo ambazo wanaotaka kuwa weusi, wanataka kuwa weupe.
Zipo za
Zipo na mimi ndo nimetengeneza na mimi ndo nimemtengenezea. Ukitaka rosheni au ukitaka mafuta ya maji pia zipo ambazo zinafanya ngozi tu inakuwa ina glow, badiliki rangi. Ndio.
Uko na product zako hapa?
Zipo.
Zikoje hizi? Hebu tu watu labda wanataka kujua, wengine wanataka uzungu huo, lakini pia wengine wanataka kung'aa. Ni zipi hizo unaweza kuzielezea?
Hii onyesha hiyo huku. Hii hapa ni scrub. Hii hapa ni scrub ya asili. Mimi vitu vingi scrub na ni scrub za asili ambazo wanazitoa Pemba, ambazo hizi kama mtu ana sugu, kama mtu ana weusi, umeona unatumia hii ni 15,000, unachukua unajiscrub, unanawa, unakaa dakika 10 unanawa, na hii matokeo yako hapo hapo. So siku mbili au siku tatu, yaani unapotumia na matokeo hapo hapo.
Hii hauwi mzungu hii.
Hii inatoa takataka zote, kama una weusi, Una mapele mapele, una sijui yani dark knuckles zile, yani vitu vyote ambavyo havitaki, yani inafanya ngozi inakuwa ina glow, inakuwa smooth, inakuwa laini, ambazo ukipaka hii, ukija kupaka lotion yako inakuwa hautumii nguvu, kwa sababu inasafisha ngozi.
Sawa sawa, ni 15,000. Very cheap.
Na kuna losheni hapo 25,000. Hii ndio losheni ya kubadilisha rangi, yani uzungu.
Yaani hata mimi hapa naweza nikawa kama wewe.
Yes. Yani na mabadiliko mtu anaona ndani ya siku 7. Mtu anaona mabadiliko ndani ya siku 7. Na kuna pia kubwa yake 50,000, pia kuna VIP. Yani VIP napokea kwa oda, mtu akiniambia bwana nitengeneze VIP nataka kwa rangi fulani, ndio kopo dogo ambalo size kama hii nauza 35. Kubwa lake nauza 70,000. Pia zipo lotion za mabibi harusi.
Kwa hiyo ambayo ndo bei gani hiyo?
Hiyo 25,000.
Hiyo ndio ya uzungu hiyo. Imekuwa mixed hiyo.
Yani hapo unapaka tu, yani sio changanya kila kitu, wewe ni kuoga na kupaka.
25.
25.
Na hizo nini?
Hizi sabuni. Sabuni mimi sabuni zangu zipo zote za asili. Kuna sabuni ya liwa, kuna manjano, kuna mwani, kuna mkaratusi, kuna karafuu, kuna mchaichai. Kwa hiyo hizi zote sabuni ni 5,000 5,000. Kwa hiyo nyingine zimeisha, ile nimekuja kuchukua hizi nimeweka kama sample.
Ah, okay. Na hizi product zote ni kwamba wewe mwenyewe ndio ambaye unatengeneza, yani wewe mwenyewe ndio unakaa unatengeneza, ama kuna sehemu ambayo labda unaenda?
Product zote za lotion natengeneza mwenyewe. Kama nilivyokuambia, nanunua material natengeneza mwenyewe. Lotion, mafuta ya maji natengeneza mwenyewe, ila scrub na sabuni ndo nakuwa natoa Pemba.
Kwa sasa watu wanavipataje ambao unajua sio kila mtu ambaye labda ana namba zako, wengine hivyo, wengine ndio wanakuona leo wanatamani kupata bidhaa hizo.
Of course watu wengi wanakuja hapa na mimi, watu wengi wanakutana nao mtandaoni, nakutana nao TikTok, Facebook, Instagram, umeona Snapchat, na pia hata kule mtandaoni nimeweka namba yangu, mtu anaweza tu akanipigia moja kwa moja. Na pia hata kama na bidhaa zangu nina sticker nabandika na mifuko, ina maana mtu akichukua akienda huko na mfuko wake akipendeza, mtu anaweza kama bana, kwenye mfuko nimeweka namba zake hizi hapa, na watu wananiona TikTok, kwa sababu watu wananiona TikTok. Alhamdulillah, nashukuru.
Kwa TikTok huko naendaje kama Kamelola?
Kamilola.
Sehemu zote za mitandao.
Sehemu zote natumia Kamilola. TikTok, Kamilola, Facebook, Snapchat, Instagram, zote Kamilola.
Bi Aisha, ndoa tunayo
Nayo karibuni.
tarehe 15 hiyo.
Ndio, karibu.
Kutakuwa kuna nini na nini labda hiyo tarehe 15? Hebu tupeni picha hiyo, harusi itakuwaje?
Actually hatutaki mambo mengi, sio, umenielewa? Kwa tu sisi harusi yetu itafanyika hapa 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 Magomeni, Magomeni Mwembe Chai, hapa hapa walipokuja, ile kutakuwa kuna kijora, sio, umenielewa? Na harusi yetu itafanyika jioni saa 1 usiku. Kutakuwa kuna kijora na kutakuwa kuna chai. Inaitwa chai ya upambe.
Ya upambe hiyo.
Chai ya kihalat. Kuna chai na chai ya kihalat. Hiyo chai ya kihalat. Yoyote ambaye anataka kuja, mimi najulikana Kamilola mtandaoni, mtu ananicheki, na kwa sababu group tayari lipo.
Kwa watu wanaotaka labda vijora, wanaotaka nini,
Vijora vipo, vijola vitakuwa, kijola kitakuwa 30,000 kijola. Kwa hiyo ukishanunua kijola ndo utakuwa tayari kama umetuchangia, kama umetusupport, ili tufanikishe jambo letu. Na mtu ambaye atakununua kijola chake 30,000 na mtandio, umeona, atakuja hapa hiyo siku kutakuwa kuna harusi hapa, tunafunga harusi hapa hapa, kutakuwa tu kuna dufu na kuna dua, basi hatutaki mambo mengi. Kwa hiyo huko inshallah, kwa sababu tukijaliwa kwa mwakani ndo tunaweza tukafanya nani leo sherehe.
sherehe. Ni jambo la heri. Kwanza ni kupongeze. Unajua wapo hata vijana wengine ambao wako timamu kabisa, hawajawahi kupitia katika changamoto za ushoga na nini, na pengine hawana wapenzi, na kama wanao basi hawajathubutu katika swala zima la kuoa. Kwa hiyo nikupe hongera.
Asante sana. Asante sana. Kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa nataka kujenga familia. Kwa hiyo nishapata mtu ambaye ananielewa, ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo nimeona tufanye tu iwe official, so kwa sababu tunataka tufanye kitu kiwe halali. Yeah, unajua halali is beautiful. So yes.